Magavana nchini wamepinga vipengele kadhaa katika sheria mpya ya bima ya afya ya jamii SHA, wakidai kuwa vinakandamiza serikali za kaunti, hasa kutokana na ucheleweshaji wa fedha kutoka hazina kuu ya kitaifa. Kinachowakera zaidi magavana hao ni kuwa sheria hiyo inawataka kaunti kulipa michango kwa SHA kufikia tarehe 9 kila mwezi, wakati ambapo fedha kutoka serikali kuu mara nyingi huchukua muda kufika.
And then secondly, there are
Baraza la magavana nchini linataka marekebisho ya dharura katika sheria zinazosimamia mamlaka ya bima ya afya ya jamii SHA kabla ya mkutano wao na rais mwezi Desemba. Lengo kuu ni kuhakikisha kaunti hazipoteze rasilimali wala huduma muhimu za afya.
Because once that is law, one, it has to be embedded in law. What is the time frame that they're actually meant to pay? What data they're actually meant to pay? Two, what are the penalties?
Kwa mujibu wa baraza hilo, baadhi ya vipengee vya sheria hiyo vinahujumu serikali za kaunti, hasa usimamizi wa fedha na utoaji wa huduma kwa wananchi.
I mean, ambulances be sent to operate in Mombasa, cleared by Nairobi, and the governor of Mombasa has not been involved in checking the standard as well.
Aidha, magavana wamelalamikia kipengee kinachowataka kulipa michango kwa SHA kufikia tarehe 9 kila mwezi, wakisema ni cha dhuluma ikizingatiwa kuwa fedha kutoka hazina kuu huchukua muda mrefu kufika.
That the same way they're saying that by 7th, by 9th, there's a cutoff. Our proposal will be that within this period of time, the following 9th or the following 10th or the following 15th, they should have already paid to the facilities. Two,
Mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana, Abdulswamad Sharif Nassir, amesema baraza litawasilisha mapendekezo ya mabadiliko kabla ya mkutano na rais tarehe 10 Desemba.
That the ministry pushing, then we cannot get an equal allocation or a good allocation from Treasury to go to the departments of health on these particular matters. And I know that there was a program that had been discussed a while back. We need to be able to figure out a way of reviving it either.
Motive issues. So there are so many things that we need to discuss under human resource for health, including the community health promoters, and of course now the implementation of primary health care, where we and the like.
Naye kiranja wa baraza hilo, Gavana Muthomi Njuki, amelaumu serikali kuu kwa kile alichokitaja kama unyanyaswaji dhidi ya serikali za ugatuzi.
I can guarantee you by 9th, we will not have gotten our disbursement. Our disbursement will come after 9th. By the time we remit, it will be around 17th. We will not remit less money for SHA simply because the date passed.
Magavana pia wanataka ushirikishwaji zaidi katika uanzishaji wa huduma za afya katika hospitali zote za level 2, wakisema hatua hiyo ni muhimu kulinda maisha ya kina mama wajawazito.
The gazetted benefit package also limits maternity services to SHIF, which cannot be used in level 2 facilities. As a result, these facilities have missed out on at least Kenya shilling 2.6 billion.
Medical equipment.
Mwaluse Meshak, TV47.